Umesema ya kwamba wafu wataisikia sauti, nao watakaoisikia watafufuliwa, Bwana, kwa injili hiyo. Na leo mahali hapa Mfalme Baba, ngome zikaanguke kwa injili hii. Ninaharibu kazi zote za ibilisi zinazofisha injili katika jina la Yesu Kristo. Nazima mishale ya moto ya yule mwovu, na haribu mipango yote ya ibilisi mahali hapa. Baba, nafungulia uwezo wako na nguvu zako, jina lako likainuliwe, mapenzi yako yakatimie, ni katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Tangu siku ya juzi tumeletwa mahali hapa na Bwana Yesu. Tumeona matendo makuu ya Mungu zaidi sana, na leo ni siku nyingine ya baraka zaidi, tunaenda kuyaona matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ambao mmeshirikiana nasi kwa ajili ya kuhakikisha tunahubiri Injili Kilakala, Mungu awabariki. Wamekuwepo waimbaji tangu siku ya kwanza, ya pili na leo siku ya tatu tumeona na waimbaji wengine wapya. Wote Mungu awabariki sana. Na siku ya jana tulikuwa tukiangalia habari nzuri njema siku ya juzi, na mkutano wetu na kauli moja mbiu inasema, utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Mwambie jirani, kweli ndiyo inayokuweka huru. Yaani wakati mwingi tunaoteseka, tunaosumbuka, tunasumbuka ni kwa sababu bado hatujajua ulio ukweli. Na mara nyingine ni kwamba tunapozaliwa tunaanza mafundisho ya uongo, ndio huwa mara nyingi yanatangulia na yanakaa ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu, hivyo tunayaamini na hayo ndiyo yanayokuwa ni sababu ya kutupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wana Kilakala, tumepata kidogo historia ya jina Kilakala, kwamba alikuwepo ni mzee mmoja hapa mchawi sana, aliogopewa sana. Na mimi nilivyopanda katika membari hii nikawaambia ya kwamba nitasimama hapa kwa muda wa siku 3, kama kuna mchawi aniloge mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au la basi imeshindikana, aloge spika yangu moja, hata Twitter isilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imeshindikana kabisa. Twitter zote nimezikagua ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba tayari tumekwisha kumleta Kristo Yesu. Hakuna miungu inayoweza kuongea juu ya Kristo Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikuyasema maneno hayo kwa sababu ya wachawi, hapana. Niliyasema maneno hayo kwa sababu ya wenye hofu, wale ambao wanasema wachawi Kilakala wapo, wachawi Kilakala wanatisha, wachawi Kilakala wanaunguruma. Niliyasema maneno hayo ili wewe unayenisikia hapo nyumbani uweze kuyapima maneno hayo. Nikakwambia nitasimama mahali hapa hata mafua sitakuwa nayo. Sasa kipindi nakaribishwa, nikawa najijaribu jaribu kama mafua yapo, na naona hakuna kabisa, yaani niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 5. Pale kuna habari nzuri mpendwa, ambaye unahitaji kupokea, ambaye unahitaji kula na kunywa, utapokea na utakula na utakunywa. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5, angalia kuanzia ule mstari wa 2, Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye kwa ajili ya kuachilia nguvu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunamuona kijana ambaye ana miaka 38 akiwa katika hali ya ugonjwa, akiwa katika hali ya huzuni, akiwa katika hali ya mateso, na kila ikifika zamu yake ya kuingia katika birika, anatokea mtu mwingine anaingia badala yake.
Hilo limemtesa kwa miaka yote, na alikuwa haelewi ni kwa nini mtu mwingine anakuja anaingia badala yake. Kwa hiyo akitaka kuingia yeye, ikifika zamu yake anatokea mtu wa nyuma ndiye anaingia badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msiba wake ukawa mkubwa, kwa sababu kumbuka anaumwa. Ndipo Yesu anamuona, anamwambia wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jitwike godoro lako uende. Anajitwika godoro anaenda. Lakini bado habari hii inaendelea kutuachia maswali sana. Kwa nini huyu bwana anapokaribia kufika zamu yake anatokea mtu mwingine anakuja mbele yake? Hii inatufundisha nini sisi kama wanakilakala? Nataka nikwambie mwanakilakala, siku juzi na jana na leo ni siku ambazo tumekuja kukupa iliyo kweli, ili kweli kuweke huru ya kwamba hakuna tatizo unalopitia, hakuna shida unayopitia ambayo haina chanzo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mgonjwa huyu, kitendo cha mtu mwingine kuja mbele yake haikutokea bahati mbaya, palikuwa na vyanzo vilivyosababisha mgonjwa huyu ikifika zamu yake huja mtu mwingine. Na Biblia inasema ya kwamba analalamika, anamwambia Yesu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa ni fundi mzuri, lakini huna mtu wa kukuita ujenge nyumba yake. Inawezekana kabisa wewe ni msomi mzuri, lakini huna mtu wa kukuajiri. Inapofika wakati ambao unataka kuona neema, anakuja mtu mwingine anaajiriwa mbele yako. Na wakati mwingine umedanganywa na kwenda kwa waganga wa kienyeji ukidhani ya kwamba labda una mikosi na nuksi. Nataka nikwambie hakuna jambo linalokutokea mwanakilakala ambalo halina sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimhurumia kwa sababu Yesu alijua sababu ya tatizo hilo. Unapoona mambo yanafeli katika maisha yako, watu wanakuahidi ahadi, lakini ikikaribia wakati wa kutoa hiyo ahadi anapotea. Hiyo sio jambo la kusema ni dharura, ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa roho yanapangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mtu ambaye mnapanga mipango vizuri, mipango ya biashara mizuri, inakaribia muda wa kufanya hiyo biashara, unamsikia yule bwana amekufa, unasikia amepata ajali, alafu unaendelea kujipanga, unasema kuna wakati mwingine labda Mungu anaweza akanikumbuka. Nataka nikwambie mwana Kilakala, tumekuletea iliyo kweli ya kwamba hayo sio matatizo tu ya kibinadamu, bali yana chanzo chake ambacho nataka unisikilize jioni ya leo, ili uweze kukikataa chanzo hicho, uweze kuwa huru kabisa, uweze kuwa sawa, uweze kupata haki yako, upate kupata neema yako, uweze kupata nguvu zako. Baraka yako itarudi tena kwa upya, amani yako itarudi kwa upya, watoto wako watarudi kwa upya. Hata kama unaona unabeba mimba inaporomoka, unabeba mimba inaharibika, kuna chanzo kinasababisha mimba yako iharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko chanzo ambacho wewe hujakijua, na ndio maana tumekwambia tumekuja kukuponya, tumekuja kukufungua kwa kukujulisha iliyo kweli ya kwamba njia unayoendea yaonekana kuwa safi machoni pako, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia moja ambayo tunakuelekeza jioni ya leo. Fungua masikio ya rohoni, achana nayo masikio ya mwilini. Hayo ya mwilini yana tafiti tafiti. Hayo ya mwilini huwa yanasikiliza afu yanapuuza. Hayo ya mwilini huwa yanaoga, lakini yako masikio ya rohoni ambayo hayana woga. Hata sasa ninavyoongea unanisikiliza kwa makini, kwa sababu yako masikio rohoni yanataka unisikilize. Ingawaje masikio ya mwilini yanakuambia tusikilize mziki, ya rohoni yanasema hata hizi habari zinanihusu mimi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 32, Ukianzia ule mstari wa 24 mpaka 28 utamuona mtu mmoja pale anaitwa Yakobo, ambaye naye amepitia mateso kama ya huyu aliyekaa miaka 38 akiwa anasubiri maji yatibuke, mtu mwingine anakuja mbele yake. Yakobo alikuwa ana mateso makali kwa sababu kila alichokuwa anakifanya Yakobo kilikuwa kinaonekana kwamba ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yakobo ametulia nyumbani kwao kama hivyo ulivyotulia, anakuja mama yake anamwambia, Yakobo, baba yako anataka kugawa baraka na baba yako amemchagua kaka yako ili aweze kumpa baraka Esau, lakini mimi mama yako ninataka ubarikiwe wewe. Kwa hiyo kachukua wanambuzi wawili wachinje, alafu nikutengenezee nyama ile ambayo baba yako akila anaipenda, umpelekee, alafu umwambie mimi ndio Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuuliza maswali mama yake, unajua sauti yangu na sauti ya Esau tofauti. Akasema hilo usijali, baba yako unajua huwa sasa hivi tayari amezeeka sana. Akamwambia alafu Esau ana manyoa, ana manyoa kwenye mwili wake. Mimi akasema mimi nitakuvika ngozi ya mnyama huyu ambaye tunamchinja mbuzi, mimi nitakuvika ngozi, akikupapasa atasikia kama ni manyoya ya Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila alipojitetea kashindikana, ikabidi akubali. Akatengenezwa mwanambuzi akapelekwa, lakini angalia kilichotokea baadaye. Anakuja kuchukua baraka ambayo si yake, na baada ya kuchukua hiyo baraka, unaona ya kwamba vita inatokea, unaona kwamba kaka yake anakasirika na Yakobo anakimbia, wala mama yake hakumtetea, wala usikii mama yake akiongea neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko alikokimbilia, amekimbilia kwa mjomba wake aliitwa Labani. Huko kwa Labani, Labani alikuwa ni mtu ambaye ni mfugaji. Na alipokuwa mfugaji, lakini mali yake ilikuwa haiongezeki. Alipofika kule kwa Labani, alipoanza kufanya kazi pale kwa Labani, mali ya Labani ikaanza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo baadaye wanakubaliana kwamba nitakufanyia kazi miaka 7, na baada ya hiyo miaka 7 mimi hiyo itakuwa kama ndiyo mahali ya kumpata binti yako anayeitwa Raheli. Walipokubaliana, anaanza kufanya kazi kwa muda miaka 7. Miaka 7 imepita, imefika usiku, anapelekwa Lea katika giza badala ya kupelekwa Raheli. Asubuhi kuna kucha, anaona amebadilishiwa, amepelekewa Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, umenitendeaje? Mbona umenidanganya? Labani akamwambia, kwetu havitendeki hivyo. Huwezi ukamuoa mdogo kabla ya mkubwa. Kwa nini kuniambia mapema? Hayo yakawa yanamtesa Yakobo. Kumbuka kule anakimbia kama digidigi, anafika huku tena anadhulumiwa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo unaona kwamba Yakobo anaendelea kutumika miaka 7 mingine ili aweze kumpata sasa Raheli kuwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tabu nyingi sana ameendelea kuchunga mifugo ya Labani, na baadaye wakakubaliana kwamba mifugo ambayo itazaliwa ikiwa ina malakalaka na madoadoa basi itakuwa ndio mifugo ambayo atakuwa ni mali ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ile mifugo kuendelea kuongezeka, unaona watoto wa Labani wanamuinukia Yakobo kwamba wewe unafilisi mali yote ya baba. Sasa wakiwa njiani tena, unaona Raheli anakimbia na miungu ya baba yake, inamletea shida Yakobo njiani. Labani anasema umeondoka, lakini mbona umeiba miungu? Hayo yote yalikuwa yanamsonga Yakobo. Yakobo ikafika mahali akakaa peke yake. Mwambie jirani yako, kaa peke yako. Mwambie jioni ya leo fanya maamuzi peke yako. Kuna wakati unatakiwa ukae peke yako, ufanye maamuzi peke yako. Inaonekana tapeli. Nyumbani nimeonekana nimetapeli baraka ya kaka yangu. Nimekwenda kwa Labani nimeonekana nimemtapeli Labani mali. Mimi nimepata tu ufahamu fulani, umeshushwa ufahamu, nikabandua bandua magamba ya vitu ambavyo ni vimiti, nikachomeka kwenye, anasema birika, hayo mabirika ambayo unaona hata pale, ni hayo mabirika ndio hayo mabwawa waliopokuwa wakinywa wale kondoo wale mbuzi, wakawa wanazaa watoto wa malakalaka na madoadoa. Lakini baada ya ufahamu huo ikaonekana ameiba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokaa sasa peke yake anajiuliza, why, kwa nini mambo haya yananipata mimi? Amekaa usiku kucha, ikafika mahali usiku wa manane akashuka malaika, akafika mpaka pale, akaanza kushindana naye mieleka, wanagombana na yule malaika. Ilipofika karibu na asubuhi, malaika anataka aondoke, Yakobo akamwambia, hapa hutoki kabla hujanibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi ninaona kila ninapokwenda nikikaribia kufanikiwa ninaonekana nimeiba. Kila ninakokwenda nikapata baraka inaonekana hiyo baraka nimeiba. Sasa hapa mimi sielewi, nimekaa peke yangu na tafakari, huyu Mungu wa baba yangu Isaka yuko wapi? Hata ninadhulumiwa miaka 14, hata kila ninachofanya kinakuwa kigumu, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe peke yako, wala sio huyu tunayemsoma aliyekuwa anasubiri uponyaji miaka 38 peke yake, bali tunamuona hata na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ndugu yangu, kila unachokwenda kufanya kinakugeuka, kila unakokwenda majina yako yamekuwa ni majina sio na baraka. Unaona ya kwamba baada ya kung'ang'ania malaika, malaika anamuuliza, wewe jina lako unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia no, wewe huitwi Yakobo, na tangu sasa jina lako wewe utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia baada ya malaika kutamka maneno hayo, amani ya moyo ilirudi ndani ya Yakobo, na Yakobo tangu hapo akaanza kufanikiwa, akaanza kuwa na uzao mwingi, akaanza kuwa na pesa nyingi, akaanza kuwa na mali nyingi, akaanza kuwa na heshima nyingi. Kumbe alikuwa anaitwa Yakobo, na jina la Yakobo maana yake tapeli. Jina la Yakobo maana yake tapeli. Yaani ni wale ambao wanakuibia ndani ya daladala hata huoni mkono unakotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anafungua vishikizo vya shati kama hivi, anapitisha mkono, alafu anakupapasa, anaibindua simu. Sasa ukimwangalia unaona huu mkono umegusa mahali. Sasa unasema kama huu mkono ni wa huyu bwana, mbona huu hapa? Kumbe huu mkono huku ndio unaohusika huku. Ukistuka anaurudisha humu ndani. Hawa wanaitwaje hawa? Majina yao wanaitwaje hawa? Wahuni hawa, sio wewe utaitwa tena Yakobo. Kuna watu ambao mpaka sasa ninavyoongea Mungu amekupa neema kubwa, lakini hata sasa ninavyoongea unaponisikia unanitamani, lakini jina lako limekuzuia. Unasema sasa hizo habari pamoja na kwamba zinanihusu, mbona ninaitwa Ramadhani, mbona ninaitwa Juma, mbona ninaitwa Rajabu? Nataka nikwambie wewe, kama moyoni mwako unasikia hofu, unapoiba unasikia hofu, unapozini unasikia hofu, unajisikia vibaya unapoona dhambi, hata kama unaitwa Rajabu, nataka nikwambie kwamba wewe ni mwana wa Mungu na sauti hii inakufaa. Kimbilia kwa Yesu akugeuze, kimbilia kwa Yesu akuponye. Yesu anabadilisha majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachofanya kinashindikana, kila unachofanya unadhulumiwa, kila unachofanya kinaharibika. Unaolewa unakuwa na tabia njema, siku moja nakuja na kwambia ondoka kwenu bila sababu. Kila kitu kwako kimekuwa ni shida. Nataka nikwambie usihangaike na jina lako. Yuko Bwana aliitwa Yakobo, akabadilishiwa jina akaitwa Israeli, na tangu hapo maisha yake yakawa ya Kiisraeli, yani maisha ya baraka. Mpaka leo sisi ni watoto wa Yakobo tunaoitwa wana wa Israeli. Israeli alibeba baraka kubwa, Israeli alibeba ushindi, Israeli alibeba ukombozi, Israeli alikuwa amebeba hatima kubwa, na ndio maana shetani alimuonea ili ale miaka yake, ili amvutevute nyuma, astukie uzee umeingia. Lakini Yakobo alikuwa na akili. Siku moja akakaa peke yake akasema, hapana, mambo haya siyaelewi, nataka kujua maana yake. Na wewe jioni ya leo lazima ukae pembeni ujue mambo haya siyaelewi. Kwa waganga nimeenda lakini sielewi. Nataka nikwambie kama ni dini ninayo, lakini mambo yangu siyaelewi. Kaa peke yako, Bwana akubadilishie jina. Yesu anakupenda sana, na ndio sababu ukitoka kuzini unajuta.
Biblia inasema ya kwamba walio wa Kristo anawajua tangu asili. Wewe ambaye unasikia mdundo huku unatamani uje, unatamani na wewe uje ungane na sisi, tambua ni Yesu Kristo amekuchagua tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba uje umuimbie sifa, ya kwamba uje umwabudu, ya kwamba uje umsifu. Nisikilize, jina lisikuchanganye, dini isikuchanganye, wala usichanganyikiwe na mila zenu. Ni jambo moja la kufanya, tafakari kwa upya, tambua maisha yako yamefungwa. Na jioni ya leo yuko Yesu wa Nazareti ambaye hataangalia vyanzo, yeye hakuangalia yale matao matano, yeye hakuangalia kwa nini wanapita mbele. Yeye alimwambia beba godoro uende. Haijalishi umefungwa na mila, haijalishi umefungwa na koo za laana. Yesu jioni ya leo utakapomkubali atakwambia mateso ni mwisho. Hataangalia chimbuko la ukoo, hataangalia kafara za ukoo. Yeye atakwambia tayari inatosha. Kuanzia sasa utaona nuru, hautaendelea kuvaa ilizi, hautaendelea kuchanjwa chale. Haleluya, haleluya. Mtu mzima anavaa pete kila kidole kama mlembo. Ukiangalia ana ndevu tena mzee. We mzee unavaa pete hapa, pete hapa, pete, kila kidole kina pete. Yaani pete ya mvuto, si pete ya nini, si pete ni silogwe. Yaani unalindwa na pete. Na tumboni mwa mama yako nani alikuvika pete? Ulitoka na pete. Nani alikulinda miezi 9 pale? Wakati mwingine lazima uifahamu kweli wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tukavaa pete kila kidole kama mlembo, umechanganyikiwa kwa sababu ulikuwa hujaifahamu kweli. Yesu leo anakupenda, na ndio maana habari hizi unapozisikia moyo unatetema. Hausio wewe unayetetema, ni kwamba Yesu alikuchagua tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba utaokoka, ya kwamba utafika mbinguni. Usiangalie shida za nyuma, angalia sauti hii inayokuita. Ni sauti ya matumaini kwako, ni sauti inayolia kwa ajili yako. Maana mateso yako yanasababishwa na nini? Yana chanzo chake. Mwambie jirani, mateso yako yana chanzo. Mwambie shida yako ina chanzo. Na wakati mwingine napohubiri kama hivi, mambo mengi napitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana enda haraka haraka, moyo wangu umejaa tu kukuita wewe Ali uokoke, wewe Juma uokoke basi. Kwa hiyo wakati mwingine kuanza kueleza eleza kwa usahihi napata shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ningekuwa naweza kuelezea kwa usahihi, labda ningepoteza hata muda wa saa nzima nikakueleza hatua mpaka hatua, haya mambo yanafanyikaje, haya mambo ninayokuhubiri ni nini, chanzo chake kiko wapi, kinakuwaje, kinakuwaje, labda kidogo ungenielewa. Au labda nijaribu. Uko tayari nijaribu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nijaribu. Kuna mfalme mmoja aliitwa Mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Mfalme Daudi utamuona kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Yeye anaingia kwenye ufalme, nchi inaingia kwenye njaa ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wa miaka miwili nchi ina njaa, nchi nzima Yerusalemu njaa ni kali baada ya Daudi kuingia kwenye ufalme. Nataka nikuonyeshe ninavyokuambia matatizo yako yana chanzo. Nataka nikuonyeshe vyanzo vya matatizo. Na ninamwomba Roho Mtakatifu anipunguzie jaziba. Yaani niende taratibu unielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana natamani kulipuka lipuka tu hapa. Sasa nchi ina njaa, watu wanamfuata wanamwambia mfalme. Mfalme aliyekuwepo alikuwa anaitwa Sauli. Hatukuwa na njaa hii. Mbona umeingia wewe tu njaa inaanza? Mvua hainyeshi, tunalima havioti, inakuwaje? Hiyo Samueli wa pili sura 21 yote pale utaona habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akafadhaika kama mfalme. Why? Kwa nini naingia mimi kuwa mfalme alafu njaa inatokea nchi nzima? Daudi akamfuata Bwana. Daudi akamuuliza Mungu, akasema, Mungu, njaa hii sababu yake ni nini? Maana Daudi alikuwa na akili, alijua hakuna njaa inayokuja tu, kila kitu kinachoitwa tatizo kina chanzo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alipouliza chanzo cha tatizo, Daudi anaambiwa na Mungu waziwazi, anaambiwa hii njaa unayoiona ni kwa sababu Sauli aliwaua Wagibeoni ambao ninyi mlifanya nao agano kwamba hamtawaua, na hivyo Wagibeoni wamekasirishwa, na ndio sababu mvua hainyeshi katika nchi na njaa imekuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema haha, akawafuata Wagibeoni. Wagibeoni sio wana wa Israeli, ni masalia ya wana wa Amoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia chonde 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 chonde, hii njaa tunayoiona katika nchi yetu chanzo ni nyie, munataka nini? Niwatendee nini ili njaa iishe? Wagibeoni wakamwambia tunataka watoto wa Sauli 7 waangikwe juu kama kwa msalabani, wauawe mchana kweupe tunawaona, hapo ndipo tutalizika. Bila hivyo hatuliziki, kwa kuwa Sauli aliua watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona njaa nyumbani kwako, unadhani hiyo njaa inaletwa tu, inajileta tu. Kwa nini kwa jirani wanamwaga chakula, kwako kuna njaa? Kwa nini kwa jirani wanacheka, wewe huwezi kucheka na mume wako? Why? Kila jambo lina maana na lina sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba hapo akaagiza Daudi akasema watoto wa Sauli wauawe kama Wagibeoni wanavyotaka, maana Wagibeoni wanadai damu. Sema wanadai damu. Matatizo yako yanadai damu. Hizo mimba zinazoharibika, bibi yako alitoa mimba sana. Kwa hiyo hayo matatizo yanadai damu, mapepo yanadai damu. Babu yako aliwapeleka kwa waganga wa kienyeji, akatoa sadaka akasema kizazi changu chote kitakuwa mali yenu, na yeyote atakayeacha kuaguliwa huyo atakuwa nyama yenu. Unaona matatizo, unafika kujua chanzo chake. Kweli tunayokupa ndio itakayokuweka huru. Hakuna tatizo unalopitia ambalo halina chanzo, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hali unayoiona, mababu walikwenda kwa waganga, mababu walitoa sadaka kwa mashetani, wakasema sisi wote ukoo wetu tutakuabudu wewe shetani. Wakatoa na sadaka, wakamwaga na damu. Hivyo hayo matatizo yanataka damu imwagike, na leo tumekuletea damu ya Yesu, damu inayoweza kunena mema kwa ajili yako, damu inayoweza kukukomboa. Damu ya Yesu ni damu inayosafisha. Damu ya mwanadamu ukiimwaga inadai kisasi. Ya kuku inadai kisasi, inasema aliyenichinja naye achinjwe. Damu ya kondoo inadai kisasi, lakini damu ya Yesu haidai kisasi. Alipokufa alisema Baba wasamehe wote. Yenyewe ilitamka neema, ilitamka ukombozi, ilitamka msamaha. Hata leo ukimkimbilia Yesu, damu itakusafisha, maana damu yake inatafuta msamaha, haitafuti kisasi. Damu ya Yesu itafuta damu za ukoo, damu ya Yesu itafuta maagano ya ukoo, damu ya Yesu itafuta makafara ya ukoo, damu ya Yesu itakuweka huru. Shida yako ni moja, kuna damu ilimwagika, nao inatakiwa utoe damu. Ndio maana watoto wako wanakufa kufa, watoto wako ni mazezeta, wakienda shuleni wanatoka na zero, si kwa sababu hawana akili. Walipozaliwa waliwapeleka kwa mganga wa kienyeji, wakakwambia wanampa kinga, wakamvika kitambaa cha petroli, ndani wakaweka mavi ya panya, wakakwambia haya mavi yasiloe, maana walijua ya kiloa yatanuka, utashtuka kwamba isiyo ilizi ni mavi. Ndio maana wakakwambia isiloe maji. Wewe ukamvika mtoto wako, ukatoa na kuku, damu ikamwagika, afu ile kuku mganga akaenda kumla, ile damu iliyomwagika ndio iliyomfanya mtoto wako awe zezeta, ili uendelee tena kwenda kwa waganga kumwaga damu nyingine, maana umeshakuwa mshirika wa kichawi, mshirika wa madhabahu za kiganga. Hivyo mtoto anapokuwa hana akili ni ili urudi tena kuimarisha madhabahu za mashetani. Lakini jioni ya leo iko damu ilimwagika kwa ajili yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie kwamba kama kuna mchawi hapa Kilakala au mganga, jana nilivyokuwa nawaambia habari za terafi alinielewa sana kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na nikamwagiza, niko hapa. My name is Pastor Tito Damiano. Niko hapa kwa siku 3. Wewe una uchawi, wewe una uwanga, wewe una kimbunga cha watu wengi ambao umekumbana nao, wako nchi nzima ya Tanzania na nje ya Tanzania. Alikaneni wachawi, nitashuka hapa nikiwa mzima, kwa kuwa nina uhakika na damu iliyonitakasa. Ni damu ambayo ukiingia ndani yake haulogeki. Wewe unalogeka kwa sababu unaabudu mashetani. Ukiona mtu analogeka anaabudu mashetani. Ukiona mtu amevaa ilizi anaabudu mashetani. Ukiona mtu kiu ya sigara na pombe inamtesa anaabudu mashetani. Ukiona mtu anaitwa maraya anaabudu mashetani. Hata kama utaingia kwenye majumba ya ibada, wewe unamwabudu shetani, maana kazi unazozifanya ni kazi za shetani. Wanaomwabudu Mungu hawavuti sigara kama wewe. Wanaomwabudu Mungu hawavai ilizi kama wewe. Yaani unataka kuniambia na lile jua linalowaka linatumia ilizi? Kwani huo mwili wako matope ambao ukikaa jioni unanuka, unauvika vika mailizi ili uishi, na lile jua limevikwa ilizi gani mpaka leo linaishi? Unapaswa kupata akili kwamba ninaabudu mashetani na ndio sababu sina uzima. Yuko Yesu atupaye uzima, ambaye akiingia kwako unahubiri wachawi wanakimbia. Hata sasa ninavyoongea nilikuwa natafuta tu madhabahu zao ziharibike, ndio maana nikasema jina langu Pastor Tito Damiano, niko mahali hapa kwa sababu nilijua wakiseti mitambo itaungua. Yaani mitambo ukiandika jina langu inaungua. Nataka nikwambie watu wa Kilakala, hakuna mganga wala mchawi atakayeweza kurusha tunguli mahali hapa. Ukikimbilia hapa utatoka kama ulivyoingia. Uwanja umekombolewa na damu ya Yesu. Ungeuombea upo salama. Kila atakayekanyaga viwanja hivi atatoka ameacha magonjwa yake hapa, atatoka ameacha huzuni hapa. Na tutawaombea watu bure, kwa kuwa tunatambua watu wa Kilakala hamuna hela. Tutawaombea bure kabisa. Yesu atawafungua kwa jina lake.
Amen. Haleluya. Amen. Hale ali twende mbinguni. Haleluya. Amen. Juma Ramadhani twende mbinguni. Haleluya.
Acha kujichanganya changanya. Tunaposema Yesu ni Bwana, ni Bwana. Usifikiri Kilakala ni wazuri sana, hawana uchawi. Yaani wako wanasaga meno, wanasema pastor ataondoka saa ngapi? Hivi tukiongeza na kesho. Yaani nataka nikwambie wanalala wanalia. Kwa sababu Yesu halogeki. Mimi si niliwaambia hapa nikawaambia unguzeni basi Twitter, wameshindwa. Tunatema mate, njoni mchukue. Tumekanyaga kanyaga nyayo hizi. Mnachukua nyayo za wabugia ugolo. Hivi kweli mbugia ugolo ndio unaloga mbugia ugolo? Loga walio ndani ya Yesu kama una uchawi. Na wewe ambaye una hofu hofu, tulikuwa tunasema kwa ajili yako tukuoneshe kuna zaidi ya uchawi, kuna zaidi ya uganga. Yesu ni zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo yana nini? Yana chanzo. Unaona kwamba wale watoto wa Gibeoni walikomaa wakasema hapa hakitokei kitu Israeli mpaka damu yetu iliyomwagwa ilipwe. Kuna mashetani anasema babu yako alinikabidhi wewe, alikabidhi kizazi chote, huwezi kuendelea bila kwenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani mtu anauza maandazi ya 5,000 anaenda kwa mganga. Hivi mganga akikuomba 10,000, mtaji wako wa maandazi 5,000. Yaani amekula mpaka faida ya mwezi mzima. Hao waganga ni wahuni. Waganga sio wataalamu, ni wahuni. Hawana huruma. Mama unateseka, unauza maandazi, wanakuuzia kikolokolo, wanakufunga. Tena wakati mwingine mwe mna akili, chukueni hayo makolokolo kateni, ndani humo utakuta mavi ya panya ndio yamefungwa fungwa humo na manyoya ya kuku uliyompelekea. Ndio unaosema ni ilizi. Hakuna ilizi humo. Na wananisikia wewe, kama unasema ni ilizi, ichane hiyo ilizi mule ndani utakuta mavi ya panya au ya kuku. Maana ulivyokuwa anataka Kumchinja alikunya akachukua yale mavi, ndo anakuambia sasa ya kulinde wewe. Yaani alo, hebu upata akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachanjwa chale, unachanjwa chale mpaka makalioni wanakuchanja chanja. Wewe hujazaliwa uchanjwe chanjwe. Alo, kuna Yesu Kristo ambaye ukiokoka hautachanjwa chale na hautalogwa. Hapa nilipo mwilini mwangu sina chale wala ilizi, lakini nimewatisha na wametishika, wamekimbia, kwa kuwa nina utisho wa Yesu Kristo wa Nazareti. Nakwambia kwa Yesu ni salama. Mwambie jirani, kwa Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wale wahuni sio wataalamu, wale ni wahuni. Na wako watu wengi wamebebeshwa mimba na waganga wa kienyeji. Kuna mtaalamu humo, kuna wahuni tu wale. Alafu hakuna mganga wa kienyeji ambaye sio mchawi. Unafuzu uchawi ndio unakuwa mganga. Kwa wale jamani ndugu, ndio maana unawakuta kwenye kahawa wanakunywa tu. Hao wanafuata wapi hela si zile unazowapelekea? Unaona kanatoa 10,000 mpya, ndio ile alikupa mme wako kwamba kapige lambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jioni wanagawana, huyu aliloga, huyu aliagua. Alafu wale wahuni wana akili moja. Akisha kuchanja chale cha ili ujue ni dawa, anachukua majivu. Ndio majivu yana asili ya chumvi. Ukiyapaka sehemu ambayo imechubuka lazima yawashe. Vile unavyosikia yanakuwasha, yanakuwasha. Kweli ni dawa, mbona nawashwa? Nawashwa ni dawa. Acha akili ndogo, jichanje mwenyewe kwa wembe, jipake majivu yatakuwasha. Yale ni majivu, sio dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ninayasaga na madhabahu zao ninazisaga na jina lao ninalisaga. Hizo sio dawa, ni majivu. Kwa Yesu ni majivu. Unapakwa majivu, unasema umepakwa dawa. Wanakuambia inama. Eti mtu mzima na bado wakati mwingine hata hujashevu unainama fya. Anakuchaza fyaka fyaka. Na akikuonea anachacha mengi machale kibao. Unakuta mama anachale hapa mpaka huku kifuani, anachale huku mpaka huku, anachale huku mpaka huku. Ukimwambia unalalaje? Yaani analala anaota yuko makaburini, anaota anakimbizwa kimbizwa. Sasa na hizo chale zimekusaidia nini ndugu yangu? Mbona hutaki kunielewa? Mimi sizungumzi habari ya dini. Nazungumza habari ya kukutoa wewe katika shida. Haya nayokuhubiri ni kweli, na ndio maana nimeweka vipaza sauti ili mganga anayesema mimi ninajiamini arushe uchawi wake hapa. Unafikiri tunahubiri propaganda? Yaani kama unafikiri nakutania, njoo chukue hii mic useme wachawi ni vidagaa uone kama utashuka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomtaja Yesu tunatumia ushahidi mwingi ili utuelewe, maana ndani ya moyo wako umefundishwa mafundisho mengi ambayo si mafundisho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthibitisho wote huu tunakuhangaikia wewe ambaye unasema hata huyu ni Mungu. Sawa, kama ni Mungu hatuna shida, ila shida ni moja. Mbona Mungu wako wewe kila baada ya miezi 5 inabidi ukamlinyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mlokole akishajenga nyumba akamaliza, anaita wapendwa. Wapendwa wanashusha maombi, ye ni mwendo wa kulala tu na kuchukua kodi. Hivi unaelewa? Angalia wewe kazi yako. Kila miezi 6 unaleta mganga. Tena kama hivi tumeingia walokole tayari visharibika vyote. Hivi hapa una kazi, tukiondoka ukalete tena mganga azindike nyumba. Nataka nikwambie huo ni utumwa. Hapo jamani naongea uongo? Au nao jamani yanakela? Au hii sio ukweli nayohubiri? Hivi kila baada ya miezi unawaza tu mganga, unamwaza mganga. Mganga mwenyewe maskini ya Mungu, masikini wa kutupwa. Afu wajanja ukiwapelekea broiler wanakwambia dawa haitashika, nataka wa kienyeji ili amle. Hawali broiler wale. Sasa unajiuliza broiler naye ana damu? Chukua broiler mganga. Mganga hali broiler. Mganga anataka kuku mzima safi ambaye ni wa kienyeji, tena mweusi mwenye melini nyingi ili awe mtamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi ulienda njia panda au makaburini ukakuta kuku anaelea elea hapo? Alichinjwa jana, umewahi kukuta? Utakuta mavitambaa tambaa meupe, lakini kuku anaenda naye kumla. Na usipopeleka kuku, hali kuku mganga hana hela. Huwezi ukatumikia shetani ukawa na hela. Hivi unanielewa?
Hizi spika tunazokuambia unguza mpaka Twitter, moja spika moja inauzwa zaidi ya milioni 1. Hiyo spika unayoona hapo juu inauzwa zaidi ya milioni 1. Nataka nikwambie kwamba utumwa ambao unauona wewe unatafuta pesa upate, si kwa sababu pesa haikutaki au sio kwa sababu wewe ni mvivu. Kuna vyanzo, kuna mahali zilitolewa sadaka kwa mashetani. Hivyo mashetani yanakuita uendelee kuimarisha agano ili upate pesa za mang'amng'amu, maana pesa za kweli za Mungu kwako haziwezi kuja. Kuna agano limekushikilia. Hata huyo ambaye alikuwa anasubiri maji yachemke, mtu mwingine anapita mbele yake, alikuwa na maagano yamemshikilia, yanadai mauti, yanasema wewe tumepewa uwawe, tumepewa ufe. Na ndio maana mtu mwingine alikuwa anatangulia mbele yake, lakini Yesu alivyoona hayo maagano akamwambia beba godoro uende. Nami jioni ya leo nakwambia, haijalishi uko wenu na maagano mangapi, ukija mahali hapa utakuwa mzima. Tuimbe tumepo. Hebu cheza kidogo, hebu simama, simama kidogo. Tuimbe tumepona. Hebu inama hivi, nenda hivi. Unasikia kichomi? Ndugu yako akiinama hivi anaondoka mbele huko, akienda hivi ameondoka huyo. Yaani miguu inapigwa soko. Hakuna ugonjwa unaoitwa kiharusi, wala hakuna ugonjwa unaoitwa pumu. Na ndio maana pumu, kiharusi vinalisiwa, kwa sababu huo sio ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu luka luka, jicheki cheki, uko sawa? Sema Bwana Yesu, na nguvu za kuzimu hakitokani na wewe. Kazi yake ni kunipima mimi, kunichunguza mimi, ili taarifa zangu ziende kuzimu. Na kichoma moto, na kichoma moto, na kichoma moto, na choma terafi kwa jina la Yesu. Jana kaa chini. Jana nilikwambia terafi. Terafi ni kitu chochote kisicho na uhai unachotumia nyumbani, ambacho akija mchawi anakiingizia pepo. Akisha kiingizia pepo, analituma lile pepo. Mfano kinaweza ikawa ni shuka kama nilivyokuambia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au inawezekana ni mto. Unanunua mto, usiku ule mto unageuka, ule mto unakuwa ni mume, anakuingilia. Asubuhi ni mto. Na ndio mabinti unayotaka kuolewa, mimi mambo ya kuolewa siyataki. Huyataki wapi? Wewe unafanya na majini usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajuaje sasa hii ni terafi? Hicho kitu ni kitu chochote. Hao watu wananielewa. Yaani terafi ni vinyago, tumevisoma jana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye mfalme wa Babeli alikwenda mpaka njia panda, akafanya uganga, akatikisa mishale, akasoma terafi, akahesabu maini. Na nikakwambia maini yanayohesabiwa ndio hawa paka wanaokuja kwako usiku. Paka anajua hadi Kiswahili, paka anajua Kiingereza. Unamwambia we paka ondoka, how are you, how are you, how are you? Huyo ni paka. Hivi kwani haujiulizi huyu paka gani anasema how are you? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu paka anakaa karibu na wewe, anakusikiliza. Yupo tu kila hapo, kila ukikaa hivi anakuja anasikiliza. Sasa anapoondoka yule paka, wanamuua, wanatoa maini. Na ndio hiyo hayo maini ambayo unaona mganga anayafanyia dua au anayafanyia, wanaita kitu kinachoitwa panya panya, alafu baadaye unasagaa wale panya wote sha hawapo. Wanavutwa kichawi, wanapasuliwa, inachukuliwa maini, ndio yanaenda kusomwa njia panda kama tulivyoona jana. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye huna Yesu, inawezekana hata hilo dumu unalotumia kuchota maji, kikombe cha kunywea maji, inawezekana ikawa terafi yenyewe, na ndio inakuletea mateso. Unasema unazunguka kwa waganga wa kienyeji wakati wamekuwekea terafi ndani ya nyumba yako. Inawezekana terafi akawa ni mwanao huyo anayekusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongea mambo mengi, lakini hata sasa ninakwambia jambo hili. Usipompa Yesu maisha yako, hakuna saa utapata amani ya kudumu. Ukila chakula utajisikia raha kwa muda, baada ya hapo huzuni. Hebu nitafute uzinzi, utazini kwa raha. Ukimaliza tu kuzini utasikia huzuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachofanya ni huzuni, kwa sababu wewe ndani yako amekaa shetani, bwana wa huzuni. Tumekuletea Yesu Kristo, Bwana wa amani, aingie ndani ya moyo wako, ataondoa huzuni, ataweka amani. Sema amen. Sema amen. Yaani nataka nikwambie yatosha. Hata nikikuita uokoke inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nikapata taarifa ya tunaondoka hapa, watu wanakuja wanauliza habari. Sasa huyu pasta tunampataje? Manikodemu usiku usiku. Nisikize mwana Kilakala, nitakaa mahali hapa leo mpaka saa 4 na kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo tuongee, nitakusubiri ili nikusaidie, maana ninafahamu kabisa kwamba moyo wako haupendi kutenda dhambi. Moyo wako haupendi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Moyo wako haupendi kuchanjwa chale, unafunuliwa uchi, mganga anauona, upendi. Lakini kwa sababu hujui namna ya kufanya, unalazimika. Na leo tumekuletea iliyo kweli. Nataka nikwambie, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, akiingia ndani ya moyo wako atafagia kila takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumaliza. Najitahidi kuendelea lakini naona tayari nasikia kumaliza. Naomba wimbo mzuri, alafu sisi sote tutasogea mahali hapa kwa ajili ya kuiombea Kilakala na kuomba kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasimama, tutasogea mahali hapa pembezoni ya maji tu hapa, tutaomba kwa ajili yako, lakini tutaomba kwa ajili ya Kilakala. Kipindi wimbo mzuri unaimbwa, basi naomba uchukue hatua hizo. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, sogeni wote, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ambaye anasema ninamhitaji Yesu, anyoshe mkono juu. Nianze kuomba kabla sijaombea Kilakala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayesema nahitaji maombi, mimi nataka kuombewa, nyosha mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya Kilakala. Siku ya jana na juzi wameokoka watu 19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa uaminifu kabisa wametoa na namba zote za simu, kila mmoja akaandika na namba yake ya simu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna kazi ya kuomba kabla hatujainisha mkutano. Tuwaombe hawa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa hapa katika viwanja hivi, ya kwamba Bwana awasimamishe, Bwana awatunze, Bwana awapiganie. Na baada ya kuwaombea watu 19, tutaenda kuomba kwa ajili ya Kilakala. Nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tamka neno kwa ajili ya Robati, tamka kwa ajili ya Janeti, tamka kwa ajili ya Stefano, tamka kwa ajili ya Beatrice. Chukua jina moja lolote ambalo utaona linafaa kwako au linakalilika. Hadija na Lahimu, Hasani, Nasibu, Tina, Filipo, Kasimu, Mama
Danieli, Isaya, Danieli, naona unasumbua.
Danieli, Isaya, Elizabeti na Florida.
Amen.
Neema ya Mungu iliyowaokoa katika viwanja hivi iwahifadhi.
Baba, katika jina
la Yesu Kristo wa Nazareti, Asante kwa sababu ya hawa waliookoka Bwana. Asante kwa sababu ni wewe uliyewaita hata wakaweza kuitika. Nami e Bwana, popote ulipo, ninawakabidhi mikononi mwako. Achilia ulinzi ndani yao, achilia nguvu ndani yao, achilia uwezo wa kusimama, maana Bwana yako imemwagika kwa ajili yao. Na hata sasa ziko roho zinawatia hofu, hata sasa ziko roho ambazo Bwana zinawaletea mashaka, lakini jioni ya leo Bwana tunaomba kwa ajili ya roho hizi ambazo zimekimbilia kwako, Bwana wa mabwana, Mungu wa mfalme, ukapate kuzitunza, ukapate kuwaimarisha, ukapate kuwahifadhi, asiwepo wa kupotea katika jina la
Neema ya kuendelea mbele Bwana.
uzima, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Leta hiyo maiki nyingine. Katika jina la Yesu tunaweka mikononi mwako, tunaagiza ulinzi katika biashara zao, tunaagiza ulinzi katika kazi zao, tunaagiza ulinzi katika nyumba zao, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, tunaachilia ulinzi juu yao, achilia neema juu yao, asiwepo e Bwana wa kuwapokonya mkono mara kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante kwa sababu unaishi Baba, asante kwa sababu unaweza Baba. Tunawakabidhi kwako hata tunapoondoka mahali hapa Bwana, wakaendelee kuitika na kuja, wakaendelee kupata mafundisho na hatimaye wasimame na wewe kwa utukufu wa jina lako. Sema amen. Sema amen. Wamekabiliwa na aibu za kidini, wameshindwa kufika. Tunaenda kuwaombea hao wote ambao walituelewa, walisikia na wako tayari kuokoka hapo walipo. Sema Bwana Yesu hapo ulipo, hata kama ni moyoni mwako, natambua vita yako, lakini sema kwa sauti ya chini, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unaishi. Umeleta maneno ya uzima Kilakala kwa sababu yangu. Leo ninakupokea uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kuanzia sasa Bwana, nimekuamini. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe malisho yanayostahili watoto wako. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kwa kunikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na matangazo na baada ya hapa pastor ataendelea kutoa matangazo. Mahali gani tunapatikana? Njoo tukuombee, njoo tukufungue na Yesu Kristo atatembea pamoja na wewe. Wakati huu sasa tuende kuomba amani Kilakala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ambao ni watoto wa Mungu Kilakala, lakini kwa sasa hawajitambui. Maana anasema nitaokokaje mimi ni mke wa pili, na kule wanasema kwamba ukiwa mke wa pili sio mke. Mimi nitaokokaje na wakati mume wangu ni mganga? Mimi nitaokokaje wakati nimevaa ilizi na nimeambiwa nikivua hii ilizi watoto wangu watakufa? Hao tunaenda kuwaombea ili Kristo Yesu aweze kuwapa ujasiri. Tuachilie amani Kilakala. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia neema yako Bwana iendelee kutawala, isinyamaze. Neno hili lisinyamaze, maana neno lako ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyopo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana, tazama, wako watu unawaona wamekubali Injili, lakini aibu imewafunga hapo walipo. Bwana, tunatamka amani kwao, tunatamka ulinzi kwao, magonjwa yakawaachie, huzuni ikawaachie, misiba ikawaachie, mateso yakawaachie, kwa damu ya Yesu Kristo, hofu ikawaachie. Tunatamka amani Kilakala, maana ulisema mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha tamkeni amani. Tunatamka amani Kilakala, tunafuta jina Kilakala. Hapa pataitwa kwa Bwana wa amani, hapa pataitwa kwa matajiri, hapa pataitwa kwa wasomi, hapa pataitwa kwa walokole, hapataitwa tena Kilakala, hapataitwa tena kwa wezi, hapataitwa tena kwa majambazi, hapataitwa tena kwa malaya, bali pataitwa kwa walokole. Tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa Kilakala, mahali pote Kilakala, palipo na madhabahu ya mashetani tunaiharibu kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu juu ya madhabahu za mashetani, maana tumepewa Kilakala tutangaze habari njema, nasi tunaachilia damu ya Yesu ikadhuru madhabahu zote za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za upinzani zikapate kuharibika. Kilakala ikajawe na nguvu zako, Kilakala ijawe watu wako, watu wako watawale Kilakala, watu wako waenee Kilakala, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wanaokuwa wanasoma Kilakala wafaulu, hapa patoke mawaziri, hapa watoke watu ambao Bwana wana sifa, hapa watoke madaktari wakubwa, katika jina la Yesu. Tunafunga roho ya kiganga, haitakuwa na sauti tena, haitakuwa na wateja tena, kwa damu ya Yesu. Yatoka sakarabako yematarabaseterebosha yamaterebabasika yeketerebabaseterebabo yamakarababaseterebabo. Tunateka nyara anga hili, tunateka nyara ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamng'oa mfalme wa hapa, tunamsimamisha Kristo, atatawala Kilakala. Wakilala waweze kuokoka, wakiamka waweze kuokoka, wakifanya kazi waweze kuokoka. Rapakoshakaraba, mawazo ya kwenda kwa waganga yafutike, mawazo ya uzinzi yafutike. Rapakasheke, tunang'oa viti vya enzi, tunang'oa mabango yote ya kuzimu, tunafuta mikataba ya kuzimu, majina yote ya kipepo tunayafuta kwa damu ya Yesu. Magango yote ya kipepo, ngome zote za kishetani tunang'oa kwa damu ya Yesu. Yarapokoshakarabababa yakasakarababasi oriamatarababasete. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mwakani tutakuwa na watu wengi wanaotokea Kilakala kuja kanisani. Na kama kuna mchungaji ananisikia wakati huu, tayari jiandae kupokea watu wa Kilakala kanisani kwako, wanakuja kuokoka. Sio hawa 19, wako wengi ambao tayari wanakuja kuokoka.
Amen.
Injili hii haitanyamaza mpaka watu wote waliokusudiwa waokoke. Kwa faida nimefanya yale tu ambayo Bwana umenipasa kufanya. Baba, utukufu na heshima nakupa wewe, na wakabidhi wote waliokanyaga viwanja hivi Bwana kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kutia moyo Injili hii, waliotoa sadaka zao, waliojitoa miili yao, waliojitoa kuimba, wote Bwana achilia baraka juu yao, na ambaye mfalme akawacha amani, natamka amani juu ya maisha yao, natamka amani juu ya ndoa zao, natamka amani juu ya biashara zao na kazi zao. Achilia mwanga na neema, ili siku nyingine wakisikia Injili Bwana wajue kwamba Injili inalipa, wajue kwamba Injili ina neema, wajue kwamba Injili imebeba ushindi. Roho zote ambazo zinafuatilia, roho za malipizi, roho za visasi, za kuvunja moyo, na ziteketeza juu ya watu hawa ambao Bwana miguu yao imekanyaga viwanja hivi tangu juzi. Achilia uzima juu yao, hata jana na hata hawa wa leo, achilia uzima juu yao. Bwana wa uzima, tawala maisha yao katika jina la Yesu, amen. Mmoja kati yetu atafukuza elfu kwa jina la Yesu. Nenda na habari ya Bwana, nenda na nguvu za Bwana.
Amen. Amen.
Na hata kama ulikuwa umepoa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Nenda ukawashe moto huko unakokwenda, nenda ukahubiri unakokwenda, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Ubarikiwe sana. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya Bwana huwa haiendi kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe unayesikiliza, kanisa letu linapatikana ni hapa Deskona, kama unaelekea Buza, ukiwa pale relini hapo Deskona, hapo relini tu, kama unafuata barabara ya kwenda Buza ni
Zungumza na wewe na kushukuru kwa muda wako uliotoa kwa ajili ya wanakilakala. Maana Bwana Yesu ameweka upendo katikati yetu. Anasema kwamba tuwahurumie wenye dhiki, tuwahurumie ambao hawajamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umekuwa sehemu ya wale watu ambao wana huruma ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Mbosa. Karibu sana. Nimefurahi sana kukuona. Naweza nikasema ni baba yangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya kwaya yako. Mungu awabariki wanakwaya wa mchungaji Mbosa. Mmetutia moyo. Na mwimbaji mmoja mmoja, Mungu awabariki sana. Basi Napenda kuwashukuru wote, hata majirani zangu. Napenda kushukuru serikali za mitaa, maana wametupa ruhusa ili tuweze kufanya mkutano mahali hapa. Hatujafanya kienyeji kienyeji, lazima tuende na sheria za nchi zinavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote, hata majirani zangu ambao wamekaa vibarazani, wengine wako vyumbani kwenye biashara zao, wakawa wanasikiliza. Umepata faida. Napenda kushukuru kwa ajili ya wachungaji pamoja na wainjilisti, walimu, mashemasi, wazee wa kanisa, viongozi wote wa kitaifa na wote mliokuja. Hujapoteza, bali umepanda mbegu. Kwa hiyo itaota, itazaa na ukazane ili uweze kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana umefanya kazi kubwa sana ya kuwaleta watu kwa Yesu, hata kama hatuwaoni hapa wengine, lakini huko waliko wamesikia na neno hili litaendelea kunena ndani yao. Kwa hiyo umefanya kazi njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama alivyosema mchungaji, tunapatikana pale Davis Corner kama unaenda Buza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mkazi wa Kilakala, popote ulipo, kama unatamani kwenda pale kanisani, vijana wote wa bodaboda hapa wanafahamu. Ukisema nipeleke anako abudu Mama Elisha, watakufikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usisite kupata baraka za Bwana na uponyaji wa Bwana. Basi nisipoteze muda mrefu, napenda tu nimshukuru Mungu ili tuweze kutawanyika.
Amen.
Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ninakutukuza nikisema asante. Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Baba mtakatifu ambalo liko hapa viwanjani. Asante Baba hata kwa ajili ya wale walioko majumbani. Mungu nakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Umetuweka hapa siku tatu ukiwa na makusudi ya watu wa Kilakala waweze kufunguliwa, waweze kuijua kweli na hiyo kweli kaweke huru. Baba, ninaamini wapo ambao Bwana umeweza kuwaweka huru, mfalme wa amani, na wataendelea Baba kutafuta ili waweze kujua utaponya na kufungua kama ulivyofungua jana na juzi, mfalme wa amani. Hata leo hii Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni, tumeona Bwana umetoa watu mizigo, tumeona wanafungua waliofungwa Bwana. Baba mtakatifu, wenye magonjwa sugu wameweza kufunguliwa. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja. Tizama Baba yetu na Mungu wetu, baraka zako zikaambatane na kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa. Baba mtakatifu, ukawastawishe, ukape neema yako Bwana wa majeshi. Baba, baraka zako siku na mchana zikaweze kuwazingira mfalme wa amani. Asiwepo Bwana wa kufa, asiwepo wa kuumwa wala kuuguliwa, asiwepo wa kupata ajali wanapoondoka mahali hapa. Kila mmoja Bwana akafike salama nyumbani, na kama hawajaacha amani, ambao hawajaacha amani wakaikute, na ambao Bwana wameiacha amani kaendelee ndani yao. Yesu Kristo nakushukuru nikisema asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Baba, asante hata kwa ajili ya majirani zangu. Mungu endelea kuwaponya na kuwawisha, na zaidi Baba mtakatifu wakaweze kuokolewa. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa, nami nakurudishia sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Asante kwa wote, asante kwa fundi mitambo Bwana, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyojihusisha katika viwanja hivi. Mungu nakushukuru Bwana, asante hata na ndugu zetu waliotoka Buza. Baba mtakatifu, ukawawezeshe, ukawatetee na kuwapigania. Baba, ikikupendeza tena Mungu, ukaweze Bwana kutukutanisha nao siku nyingine, ili sifa na heshima zikakuendee wewe. Baba, jina lako litukuzwe na kuinuliwa, na wakabidhi mikononi mwako wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Twende na amani ya Bwana. Barikiwe sana.
Tunaweza tukaondoka. Tunaweza tukatawanyika. Mungu awabariki.
Shekani nebele wendifya